One Day Yes TV Online. Sisi.
Give me ginger, give me sugar, give me more. Wendo langu gari ili control. Le amandende. Ose oshie inongenoa. Ose oshie inongenoya. Machi wanema, chane panjima. Obe iwane kyanga. Shina mona, shina mona deobe. Na kile mpaka visevya.
Vipi mwanafamilia wa One Day Yes TV? On mic hapa ni Sela Kapesi, unaweza kuniita Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moto kwa kosea. Bana, tuna bonge la songi ambalo tunajiandaa kulipata hapa kutoka kwa msanii wetu ambaye ni Young Fisi. Ngoma kali sana inaitwa Chioma. I hope itakuwa ni Chioma. Chioma, you are so beautiful like a Jojo. Yes, hiyo ni ngoma kubwa ambayo imeshutiwa na director Nkala ambaye ni Boaz. Iko ka attention mkao wa kula kupokea kitu kikubwa kutoka kwa Young Fisi, na nikaona sio vibaya kumleta mbele ya screen yako, aweze kukuambia kitu chochote, aweze kusikia chochote kutoka kwako, na pia bila kusahau bana, tuko na bimdada ambaye amefanya vizuri kwenye lyrics ya ngoma yetu ambayo tunakwenda kuipata hapa karibuni hivi, ambaye ni Chioma mwenyewe. Yes, sikuchoche sana, ingia moja kwa moja. Na kwaje mrembo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Waambie wakuite nani?
Priska Mtamu.
Priska Mtamu. Labda mtamu wako tunaupata wapi mama?
Si tunaupata wapi? Anaopata najua mwenyewe. Haya.
Au kwenye mapigo ya ngoma yetu ya Chioma hii.
Yote fresh tu.
Okay, labda ili ulijisikiaje kwanza ulipopata mchongo wa kuja kuperform kwenye ngoma ya msanii mkubwa ambaye ni Young Fisi?
Yaani nimejisikia fresh tu kawaida.
Okay.
Maana ni msanii tu.
Na pia haikuwa rahisi kupata mchongo.
Sema Bless ndo.
Na tuseme ni nani ambaye alirahisisha ikawa rahisi kupata nafasi kama naye?
Asema ni mtu wangu wa karibu ndo alifanya.
Ama ndo director Boaz?
Ah, huyo huyo.
Tuambie ukweli, ama ndo baba mtu ama vipi?
Hapana.
Maana Boaz naye mwenyewe huyo, mtu hatari sana.
Ni best tu kawaida.
Okay, I hope kwenye kazi yetu hii ambayo umebahatika kufanya na msanii mkubwa ambaye ni Young Fisi, umekusanya kitita kirefu sana cha pesa. Nadhani sio chini ya 200,000 ama 3.
Kwani pesa mpaka mjue idadi? Idadi najua mimi, sio kwa niaba ya watu.
Okay, labda wewe kama wewe uweze kufanya kazi chini ya shilingi ngapi?
Chini ya 50,000.
Chini ya 50,000 huwezi kabisa.
Yeah.
Huwezi kugusa. Hata Boaz akasema mtu njoo.
Siwezi kuja.
Na labda hii hapa ndo video yako ngapi kujaribu kuonekana sasa?
Ya kwanza.
Ya kwanza.
Yeah.
Alafu umependelewa sana na Boaz kabisa hadi akakufikisha kwa Young Fisi.
Sababu ni mtu wangu wa karibu.
Ama ndo alitaka kufunike kabisa. Ila bana, hongera kwa performance yako kidogo nilivyoona kwenye video zingine ambazo zinakuja hapo, wakikupa nafasi utazitendea haki.
Ni lazima.
Okay, unaishi wapi?
Naishi matenti.
Mama watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Uko nyumbani ama kwa baba mtu?
Mimi nipo nyumbani.
Upo nyumbani eh? Baba mtoto ndo Boaz ama vipi?
Amna.
Sio yeye.
Yeah.
Au mimi.
Ese, ama ndo mzee mwenyewe ambaye ndo mume wa Chioma huyo.
Hapana.
Anawai ndamwike.
Yes, labda ulivyovaa hapo aliyegharamia mavazi hayo ni Young Fisi mwenye video ama vipi?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Ese, unaipenda kazi. Alafu unaikubali kazi. Yes, mwanangu inakuaje?
Shwari brother.
Uko poa?
Shukuru Allah.
Hongera sana kwa kazi kubwa.
Asante.
Mzee Mizizi. Yes, na aliyekupatia idea ya kuandaa kazi kama na hii Chioma labda ni nani?
Tumeshirikiana na director.
Director Boaz.
Ndio.
Mzee anaweza idea za ngoma huyo. Maana najua mapigo yake kwenye editing hapo na shooting hapo ndo unaona ukali wake.
Yeah. Hata kwenye idea naweza, maana kuna idea ameniletea mimi nimekubali. So mimi nikikubali idea ujue hivyo pana wema.
Yes. Na tunajua hadi sasa ya Young Fisi mambo ni moto moto. Kama mameneja wamekana wanaeleweka. Kwa tutegemee kupata vitu gani kwa Young Fisi? Sasa hivi ni 2026, usisahau.
Brother, sasa hivi nisikudanganye.
Yeah.
Siwezi nikasema niko vizuri kwa sababu sio kila neno ambayo inatoka kwenye mdomo wa binadamu afu ikatimiziwa.
Yes.
Ila nawaahidi ndugu zangu tutapambana kadri jinsi tunavyoweza.
Okay.
Cha kwanza tu tumtangulize Mwenyezi Mungu, akitubless tufanye vizuri na tutafanya vizuri.
Okay.
Ila kwa upande wangu mimi ninavyojiamini nitafanya vizuri.
Yeah.
Ndio.
Na labda lyrics yetu tutegemee kuipata kama tarehe ngapi?
Kikubwa kwanza director au chap, na tuseme so director editor.
Editor, yeah.
Ndio, au chapu. Kwa tuseme tu after tomorrow Nikizani leo ni Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Jumatatu, Jumanne tunatoka fuata video mtandaoni.
Jumanne watu wategemee kupata kwenye platform yetu ile ile ya Young Fisi YouTube kule.
Yeah, of course. Ndio. Lakini tu tuseme direct akikuwa chapo hata Jumapili bado tunapost. Mimi si yeah,
Inakuwa out. Sasa hivi hutaki kulaza kazi ndani.
Amna, mimi maana na makazi mengi bro, nisikudanganye, ndio.
Mengi sana. Na labda kwenye madongo ambayo tunategemea kupata kutoka kwako sasa, tutaki kujua kuna mmoja ambaye umefanya collaboration na msanii yeyote ama vipi?
Hasa ni secret bro. Yeah, ni siri yangu.
Siri ya kazi.
Ndio.
Ila tutegemee kwenye ma challenge tutajua tu hapo.
Lazima mtajua. Mkiona nimefanya kazi na mtu baba mtajua. Na kama hakuna kazi ya, ndio hivyo.
Ila Fisi kama Fisi bana, tungetaka tuweke wazi kwa sababu unajua kwa kipindi cha nyuma ulikaa kimya kiasi fulani, alafu ulivyokuja hivi ukaja na madongo makubwa makubwa kama hii Chioma nini mambo kama na haya. Fisi ulikuwa sio mtu wa kukaa bila kufanya hata collaboration na msanii yeyote ambaye ni mkubwa hapa nyumbani kwetu au kwa wakali wenzetu ambao wanapatikana state huko akina Gaspar nani mambo kama na au hujafikiria ama vipi?
Ya, mafikiri yapo. Ndio, yapo kabisa, na cha muhimu tu tupambane kwanza, ndio cha msingi.
Yeah.
Ya, kazi iwe kubwa kwanza hii ambayo tunayo mida hii.
Okay.
Yaani hii Bichoma itoke, tuangalie jinsi gani watakavyoipokea mashabiki, afu tuangalie namna gani ya kufanya vitu vingine, lakini nakizani ma collaboration kubwa zitakuwepo.
Yeah. Yes.
Ndio.
Young Fisi, neno moja kwa mashabiki wako na watu ambao wanapenda kufuatilia na watu ambao wako attention kusubiria lyrics ya ngoma yetu ambayo ni official Chioma.
Cha kwanza nawapenda. Nawapenda sana. Cha pili ni asante sana kwa support yao. Wanza support toka 2016 ile, 10 na ngapi ile brother nianza kuimba?
Nafikiri 17 hivi.
Nilikuwa nakaa miaka 15.
Yeah.
Of course mpaka hivi sasa hivi kuna wale ambao wananisupport, kuna wengine ambao walidondoka mioyo. Kwa hiyo wale ambao walidondoka mioyo na waomba wasogee karibu yangu, kwa maana hivi ni tuseme ni umeme.
Warudi. Yeah. Umeme yani mtu ashikiki.
Sidanganyi bro.
Watoto watumi dukani.
Mimi sidanganyi. Kwa gisi ninavyojiamini mimi na gisi najijua mwenyewe upambanaji wangu. Blaza, kazi ya muziki ni kutoa uvivu tu.
Yeah, na kuipenda pia.
Na kuipenda. So ndio hiyo kutoa uvivu bro.
Yeah.
Yeah, of course. Ukipenda kitu na utatoa uvivu, utapenda kukipambanie ili ufanikishe. Kwa kama moto ambao nilikuwa nao zamani, kizani moto utakuja, maana najitegemea mwenyewe na God atanibless. Mwenyezi Mungu sio mtu mmoja wawili, yeah, of course.
Sio Asumani wala sio Mbavu Moyo.
Ni wa sisi wote. Kwa ninavyomuomba mimi na nadhani tu atanifanikisha mambo yangu.
Okay.
Ndio.
Na pia kwa kumalizia tu ni vesi iliyobeba wimbo wetu. Jaribu tu kuwadondoshea kidogo hapa watazamaji, unajua tena ngoma kali mzee, ngoma kali. Tunategemea hata lyrics yetu itakuwa kali.
Nikidhani wanajua walio wengi.
Wanatamani kusikia kutoka kwako live mzee, kidogo tu.
Sasa bro, hapa siko kwenye sauti. Siko vizuri kwenye sauti bro.
Jaribu tu mzee wangu, usiniangushe.
Sijui kama angalia kama nitaweza. Najaribu lakini sijui kama nitaweza.
Jaribu tu, haina noma.
Shina mona, shina mona nteobe na kile yeye mpaka vise vya bole obiolyae obiolya mbela mtema biolyae obiola ona ngem obiolyae obiola mbela mtema biolyae
Kama hivyo kidogo.
I say, mimi kuna visa mwili mikariri. Ile Chioma yuazabiri like jojo. Pale unaenda.
Choma moyo so.
Umetisha sana. Aise, unaambiwa ya kwamba hii si ya kukosa. Hii hapa inapatikana kwenye platform zake Young Fisi. Hususan nenda mjini YouTube pale, fanya kusubscribe, kushare, kulike na comment, utakuwa umetisha sana. On mic nakwambia ni Msela Kapensi. Bienvenue Mapenzi Almasi Kiimba Vua, utakuwa hujakosea. Mawasiliano nami, tangaza nami, alama kujumuisha 255763296995. Asante kwa muda wako. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi